Na wasalimu tena wanafamilia, wapenzi na mashabiki wa media yetu hii ya KASACO TV. Imekuwa furaha kwa mara nyingine tena tumekutana. Tuseme asante kwa sababu walio wengi tulitamani kukutana kama hivi, lakini fursa hazijapatikana. Kwa hiyo hii ni fursa ya kipekee na tuitumie kama ilivyojitokeza. Mimi na majina mengi ambayo kila mtu ananifahamu kulingana na vile ambavyo tushawahi kukutana huko, lakini majina yote kuokoa sasa nguvu na muda ili usiyaseme sana, unaweza tu kaniita Raston, inatosha. Naitwa Raston ambayo imetokana na majina kama Rashidi John Kalonda. Ndio maana sipendi kuitwa Erasto, maana sio mimi. Mimi ni Raston. Nasimama kama program manager au program officer wa KASACO. Ni familia hii tunaishi hapa na tupo watu wa kutosha. Kuna ambao hawaonekani kabisa na wapo wanaonekana mara moja moja. Yote haya ni jitihada na uwekezaji mzuri uliofanywa na ndugu Kashindi Baba Feza kuwezesha kuwepo kwa hiki kinachoendelea mpaka leo. Tupo familia. Kila unachokiona, kila unachokisikia kuhusu sisi ni matokeo ya kuishi kwetu kama familia. Tupo watu wengi kama nilivyosema. Kwa upekee kabisa nikimtaja mtu ambaye sisi wote tunamfahamu kama Roykhan_255. Kuna mwandishi mmoja wa vitabu anaitwa Ben Carson. Kuna kitabu chake kinaitwa Gifted Hands, yani mikono iliyobarikiwa, mikono iliyopewa zawadi. Huwezi kumwacha huyu ndugu yetu kwenye hiyo list kwa sababu sijawahi kuona akifeli mimi. Tokea nimemfahamu mpaka leo sijawahi kuona akifeli kwenye jambo lolote. Akikaa akifikiria jambo likija lazima liwe super cool. Ni mtu fulani hivi ambaye kwa kile alichonacho hakutakiwa kuwepo haya mazingira mpaka leo, kusema kweli kabisa. Alitakiwa mtu ambaye anaonekana sehemu kubwa na ambazo zina attention kubwa sana ya jamii, tofauti na hii ambayo tuko nayo hapa. Lakini tunaamini kwamba muda sahihi wa kwake unakuja. Sidhani kama kipaji chote kile, uwezo wote ule unaweza tu kaishia tu kwenye haya mazingira hivi. Hapana, na nafikiri hata Mungu hapendi. Ni yeye ndo manager, directing manager upande wa KASACO, kwa sababu K.T.S ni kampuni kubwa ambayo ina matawi. Kwenye tawi la KASACO tunaye kama kiongozi mwandamizi ambaye anahakikisha kila kitu kinaenda kama vile ambavyo inaratibiwa. Ana sifa moja. Tunafahamu sisi wote chombo kinachoitwa transformer. Transformer ina sifa kuchukua umeme kutoka kwenye high voltage na kuleta kwenye kiwango cha matumizi ya nyumbani. Hii kitu inamfanya kuwa mtu wa pekee na tofauti kabisa kama Tunavyozoea watu wengine. Jambo lolote liwe kubwa na gumu kiasi gani, likifika mkononi mwake linapozwa, linatulizwa, afu majibu yanatoka na hayajawahi kumfelisha mtu. Kwa hiyo kama ulikuwa unamchukulia poa huko mtaani, huyu mwamba ni kiungo muhimu sana hapa na ana deserve kupata kile ambacho anakipata kwa sasa hivi. Japo bado mimi namuona mbali sana, tofauti na hapa ninapomuona. Kikubwa uhai, tumuombe Mungu afike na afikie malengo. Lakini tuna mtu mmoja mwingine hapa, ALEX Ali. Sijawahi kununa nikiwa karibu yake, na kama tunavyojua maisha watu wanajitafuta. ALEX ni founder na CEO wa brandi yake binafsi. Hicho ndo tunataka kuona mwandishi wa habari, mtangazaji anafanya kitu kwa ajili ya jamii na inaona. Ni CEO na founder wa taasisi yake binafsi na inaenda kwa mafanikio makubwa, kwa sababu ALEX ndani yake ana spirit ya uongozi, ana bidii ya kazi, na when it comes kufanya kazi hanaga utani. Anafanya na anafanya tena mpaka unaona Yesu unaridhika na kile kinachofanyika. Nafikiri sisi wote ni mashahidi, tunaona kazi za ALEX na zinaendana na vile ambavyo tunamsimulia. Kama ulimjua ALEX kwa namna nyingine ukatamani kumchukulia poa, badili mtazamo wako. Ni mtu haswa. Ndio maana nimesema chochote ambacho kinafanyika KASACO ni matokeo kwamba tunaishi na familia afu tunaishi na watu sahihi. Tunaishi kifamilia na tunaishi na watu sahihi. Tuna dada yetu hapa ASHANTI Mabrand. Oya, tuache utani. Ni watu wachache sana, hasa wanawake ambao wanaweza kufanya kile ambacho ASHANTI anafanya. ASHANTI ni sehemu ya taasisi au crew ya watoto wakubwa na ni moja kati ya viungo muhimu kule. Kwa umri wa ASHANTI na mambo anayoyafanya, lazima utajua kwamba ni mtu wa aina gani. Ni mtu ambaye anafanya na ana tabia ya kutaka kujifunza. Kila akikwama hasiti kuomba ushauri kwa mtu yeyote ambaye anahisi kwamba nikimwona huyu nitaweza kufanikisha hiki ambacho nakifikiria. Kwa hiyo ASHANTI ni mmoja kati ya viungo muhimu sana tulivyo navyo hapa. Muhimu kweli, ambavyo yani ukimtoa ASHANTI kwenye familia hii utakuwa umetukosea sana. Tunampenda. Kwanza tunampenda kwa sababu tabia zake, utendaji wake, bidii zake na uwezo wake wa kufanya kile anachokabidhiwa afanye. Tunamuona mbali sana. Lakini kuna mtu mwingine, Ushi Boy Fashion, Mr. Timberland size ndo anaitwa. Unaweza ukamuita kivyovyote kulingana na muonekano, watu wanamuita Bigi hivyo. Lakini huyu kwetu sisi ni dhahabu. Yani kitu anachokifanya, kazi zake anazofanya Ushi ni moja kati ya vitu vinavyochangia maendeleo na vile ambavyo tunaendelea kufanya vema kila kukicha. Ushi ana nia, Ushi ana moyo, Ushi ana nguvu za kufanya. Katika tasnia hii ya habari, Ushi ni moja kati ya watu bora sana ambao Ukiwaweka kwenye kazi lazima watakupa kitu extra zaidi ya kile ambacho ulifikiria. Anaifanya familia yetu kuwa na furaha. Anaifanya kazi yetu kuwa rahisi pia. Tunampenda. Nguvu, akili na muda wake umetumika kuwezesha hiki tulicho nacho. Kwa hiyo ni moja kati ya viungo muhimu sana. Na yeye ni transformer. Sema usimzingue huyu jamaa. Usimzingue. Lakini kwake hakunaga tatizo kubwa pia na yeye. Hata liwe kubwa kiasi gani, linachukuliwa, linachujwa na majibu yanakuja. Huyu tumuheshimu popote pale tunapomuona. Members wa KASACO tumuheshimu, tumpe heshima zake. Kuna cameramans na videographers ambao tuko nao. Tunaye Kabaisa, lakini tuna The Don. Kabaisa tumesoma wote chuo cha utangazaji kupitia taasisi ya BBC Media Action. Kabaisa tumefanya wote kazi ya utangazaji na uandishi wa habari kwa takriban miaka 3 hivi, lakini hakuchoka. Kabaisa alitaka aendelee zaidi. Alijiunga na vyuo vingine kupata ujuzi alionao sasa hivi. Kabaisa naye ni mmiliki wa brandi yake Kabaisa Photography. Anapiga picha safi kabisa, na tunashukuru baadhi ya cameraman wamekiri kumuona kwamba Kabaisa ni moja kati ya best cameraman kuwahi kutokea. Kabaisa kichwa chake kina idea nyingi sana. Zikipewa muda, mazingira yakawezesha, tutakuja kupata mtu mkubwa sana. Huenda kuna madirector, mavideographer tunaowasikia, huenda huyo akaja kuwa zaidi, kwa sababu ni mtu ambaye anafanya kwa moyo, kwa nia, na ni moja kati ya kazi ambazo anafanyaga akiwa amerelax kabisa na ametulia na hawezi kuleta kazi mbovu. Lakini yupo mwanangu Zedon, tumehaso vya kutosha na tumefahamiana back in days kabla hatujafika hapa. Ya, labda unaweza ukamuona alimchapa sana mtoto wako viboko shuleni huko. Ya, ilikuwa ni kumtengeneza aje kuwa mtu bora kama watu bora wengine tunawaona. Sio mwalimu tu Zedon, ni saizi ni videographer, ni cameraman, lakini pia anafuatilia awe video director ili siku moja kwenye mziki wa mtu video uweze kuona jina lake pale Zedon. Akili kubwa sana hii ndani ya huyu kijana. Anafanya kwa moyo, kwa bidii, na ni mtu ambaye mtu mmoja hivi yuko simple. Hii itamsaidia kuweza kuwa mtu mkubwa sana mbele ya safari. Ya, labda unaweza ukajiuliza why haya yote? Kwa nini haya yote yanaongelewa? Kwanza KASACO tunapendaga sana. Yaani dira yetu ni kuwa na watu sahihi kwa wakati sahihi. Tuna mgeni bana. Kijana mmoja, mama mmoja, dada mmoja, kaka mmoja, sijui, lakini ni mtu ambaye haridhiki, ana kiu ya mafanikio. Akiungana na hivi vichwa vilivyopo hapa na kuahidi, tutapiga hatua mbele.
Yani tumpe muda, tuseme tumpe muda, tumpe nafasi kwa utulivu. Unajua ukimsikiliza mtu kwa utulivu ndo utagundua kwamba yes, kumbe kulikuwa na kila dalili ya hawa watu kumsubiri huyu mtu kwa hamu. Sisi wenyewe tunamsubiri. Umeona tunapush vitu vyote kule, anakuja, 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 anakuja. Tuna mgeni anakuja. Kuifanya hii familia iendelee kubaki familia bora kama watu wake wote walivyo bora. Tutashukuru sana kwa kile ambacho tumekuomba kama utakwenda kukifanya, kumpa muda kama vile ambavyo mmekuwa mkitupa sisi muda kututazama, kutusikiliza, kutufuatilia na kutushauri pale inapobidi. Hamtajuta kumtazama, hamtajutia muda mliotumia kumsikiliza. Anakuja, kaa kitaalamu. Mimi nimshukuru kila mmoja ambaye amechukua muda wake kutazama hiki na vile ambavyo vinakuwa vikiwekwa kila siku. Lakini tunazidi kukuahidi kwamba kila kukicha tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Tunaishi dira yetu, kugundua, kuendeleza na kukuza vipaji. Kwa pamoja ndo tunasema we make it happen. Tumsubiri mgeni wetu, tumpe muda, tumsikilize, itapendeza zaidi. Naitwa Raston, anakuja.
KASACO TV, we make it happen.